Sema kwenye waraka wa pili wa Petro na sura ile ya pili, maandiko yanasema hivi: lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuwako walimu wa uongo watakaoingiza kwa uelevu uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyenunua, alisema aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia, na wengi watawafuata kwa ufisadi. Nasema wengi watawafuata, natarudia mstari, anasema mstari wa pili, na wengi watawafuata kwa ufisadi wao, na kwa hao njia ya kweli itatukanwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa Biblia inasema watatokea manabii walimu ambao watafundisha mambo ambayo hayapo. Sawa sawa. Na katika hao njia ya kweli itafanyaje?
Tatukanwa.
Kama umshangilii Mungu kwamba njia ya kweli sasa hivi itatukana, hapa penyewe itatukana. Wewe mwenyewe ni shahidi kwenye moyo wako. Njia ya kweli itafanyaje? Itatukanwa. Sawa sawa, watu wa Mungu. Lakini mstari wa tatu, na katika kutamani watajipatia faida kwenu kwa maneno yao yaliyotungwa, ambao hukumu yao tangu zamani haikukawia, wala uvunjifu wao hausinzii. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa watu maandiko yanasema wataingiza elimu ya uzushi au watatoa mafundisho ambayo yako kinyume cha Mungu ili kupata faida kwetu. Sawa sawa. Sasa hapa ndipo kuna swali. Sawa? Nataka nijue, je, unavyoona wewe, viongozi si mpo hapa? Nitakuwa nauliza swali alafu mnajibu. Tutawapata kupitia Biblia. Amina. Hawa wanaotunga maneno tutawapata kutumia nini? Biblia au Qur'an. Sawa sawa. Tuko pamoja.
Amen.
Jamani, huyu mtu si amefariki, si ndio?
Amen.
Naomba niulize mkutano huu, hii ibada yote tuliyopo hapa tumekusanyika, ibada hii inahusu huyu au inamhusu nani?
Sisi.
Eh?
Inatuhusu sisi.
Inatuhusu sisi, sio huyu,
Kamaliza hapa.
si ndio?
Amen.
Vipi tukimwombea huyu, Mungu anaweza akabadilisha njia aliyokuwa amepita mwanzo akaweka njia ya pili?
Hapana.
Eh?
Haipo.
Nataka muelewe walimu wa uongo na manabii wa uongo walivyotunga vitu ili kuchukua hela yako bila kujijua. Sawa sawa?
Mm.
Sasa hawa watu Biblia inasema wataingiza maneno yao ya uzushi ili wapate faida kwenu. Sasa hili ndio swali naanza kuuliza. Mimi sijasoma, wenzangu mmesoma, mna maelimu makubwa. Naomba niulize, ibada ya wafu inatoka kitabu gani? Si mpo hapa? Si kuna ibada inafanyika ya wafu eh? Huwa inatoka kitabu gani? Qur'ani ipo, ninayo hapa. Biblia ipo hapa. Haya, naomba. Hamna majibu. Mtu yeyote anayefanya kinyume cha Qur'ani na kinyume cha Biblia ni wa nani?
Wa shetani.
Eh?
Wa kuzimu.
Je, hamjibu maswali? Niko peke yangu hapa. Aliye kinyume cha Qur'ani na Biblia ni wa nani?
Wa shetani.
Sasa nataka leo muwatambue watu wa shetani na watu wa Mungu. Sawa sawa? Maana tunashindwa kutofautisha watu wa Mungu na wa shetani. Haya, ibada ya wafu majibu hamna. Maana yake wanaofanya ni wa nani?
Wa shetani.
Eh? Wachungaji mpo, mashehe mpo. Leo natoboa kote. Tangu ukiondoka hapa na akili timamu unaenda kufanya kitu kile, unajua kabisa hapa anapotea, Ili unajipoteza kwa, yani unajizima data wanasema. Sawa sawa?
Amen.
Yaani unajizima nini? Data. Tumeona cha kwanza, ibada ya wafu hamna nini? Majibu. Kuna ibada nyingine inafanana na hiyo, hitima. Mpo mashehe, mpo wachungaji, hii inafanyika sehemu zote. Kuna ibada ya hitima. Naomba nijue, je, kwenye Biblia na kwenye inapatikana wapi? Leo mimi sintofundisha sana, nataka mnijibu tu maswali. Mkimaliza kunijibu nikaa. Hiyo nayo sasa mnashikana huku na huku, mnakwenda kufanya ibada hii. Naomba niulize, je, katika Qur'ani na katika Biblia inapatikana aya gani?
Kwenye Biblia haipo.
Kwenye Qur'ani mpo mashehe. Jamani, nataka tuwajue wachungaji na matunguli, tunataka tuwajue mashetani na mashehe. Sasa unaweza ukawa unaongoza na shetani, wewe unajua shehe. Unaweza ukaongoza na mchungaji, kumbe mtunguli. Sasa utakufa kifo kibaya. Tuko pamoja? Si mnanielewa kitu naongea? Sasa mmeona hamna majibu, hayatoki. Kwa hiyo ni ibada ya nani?
Ya shetani.
Mwe mnajibu basi, mkiona mimi nimesema sijasoma na watafuta waliosoma wanieleweshe. Tauliza maswali, mtanijibu, mkinijibu kaa. Sina neno. Ile imeonekana nalo ni la nani?
La shetani.
Haya, kuna ibada nyingine, kuna vitu mnashika mikononi, mnaanza kuhesabu 1, 2, si mpaka 299, si mpaka 550, sijui. Hivyo nayo hiyo kwenye maandiko mmetoa wapi? Eh?